A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tunakushukuru Mola wetu kwa mkusanyiko huu wa kheri wenye baraka unaokwenda kutazama mipango yetu, dira yetu kwa miaka 25 ijayo. Tunakuomba Mola wetu kwa unyenyekevu, yale yote yatakayoamuliwa hapa na kutazamwa hapa yawe ya kheri kwa taifa letu. Tunakiombea kikao hichi mwanzo wake uwe kheri na mwisho wake uwe kheri. Tunakuomba haya kwa jaha ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Naomba nimkaribishe Baba Askofu Nelson Kisare, mwenyekiti wa kamati za dini mbalimbali ambazo zinawakilishwa na mabaraza makuu matatu, BAKWATA, CCT na TEC. Baba Askofu, karibu kwa neno la ukaribisho kwa mgeni wetu.
Dini mbalimbali, upendo wake na amani. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema yake na rehema zake, kutupa kibali cha kuingia mwaka mpya wa 2025. Kwa hiyo nianze kwa kusema heri ya mwaka mpya. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa dini mbalimbali ambao wako mahali hapa katika ukumbi huu kwa ajili ya kuhakiki rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana, kwa sababu kilicho mbele yetu, tunachojadili leo, tunachohakiki leo, tunachokitizama kwa jicho la kitume leo ni jambo la msingi sana katika maisha ya watu wetu. Dira hii imebeba mambo mengi kwa miaka 25 ijayo tutakapotembea nayo kwa ajili ya kubadilisha maisha ya mwanadamu ambaye aliumbwa na Mungu kwa mfano wake, ili huyo mwanadamu apate maendeleo ya kiroho lakini na pia maendeleo ya kimwili. Kwa hiyo tunayo nafasi kubwa sana kama tunavyosoma kwenye kile kitabu cha Habakuki kinachosema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, andika njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Njozi, maono. Na sisi leo tunaandika maono ambao watakaoisoma waisome kama maji, itusaidie yale ambayo tunatamani kuona watu wetu wa miaka 25 ijayo, tunayotamani kuona katika maisha yao miaka 25 ijayo, tuyatizame leo na tuyawekee mpango ambao utasaidia wafikie hayo malengo ndani ya miaka 25 ijayo. Kwa sababu mwanadamu wa miaka 25 ijayo na wa sasa hivi ni watu wawili tofauti. Sisi wengine tutakuwa hatupo na wengi wenu hapa mtakuwa hampo, lakini kuna vizazi vinavyokuja watakao kuwepo. Dunia itakuwa sio hii tulio nayo sasa hivi. Tunatengeneza mazingira ambayo huko miaka 25 ijayo itakuwaje, tuwatengenezee mpango leo. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana, niwaombe tuwe na uhuru wa kusema, uhuru wa kujadili, uhuru wa kutoa maoni na mapendekezo yetu na maoni yetu kadri Mwenyezi Mungu atakavyotubariki. Na Mungu atubariki sana wakati wote tutakapokuwa mahali hapa. Nichukue nafasi hii kumkaribisha kaimu mkurugenzi wetu wa Tume ya Mipango ili achukue nafasi yake kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wetu wa Uwekezaji aweze kuja kuzungumza nasi. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana Baba Askofu Kisare. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Alexander Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Balozi Dr. Asha-Rose Migiro, Mwenyekiti wa timu kuu ya Dira ya 2050, Mwenyekiti wa kamati ya viongozi wa dini ambaye ndiye yuko hapa na naibu mwenyekiti wake pamoja na katibu mkuu Dr. Padre Father Dr. Charles Kitima ambaye ndiye ndio kamati tendaji ya taasisi zetu hizi za dini, watumishi wenzangu wa Tume ya Taifa ya Mipango, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mtakumbuka mwezi mmoja uliopita Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi alipokea rasmi rasimu, na pewa maelekezo hapo ya kusudi nisikike vizuri zaidi. Alipokea rasimu ya dira ya 2050 na baada ya hapo tukaanza mchakato wa kuhakiki yale yaliyomo kwenye dira, na kwa namna nyingine wanaita validation ya hicho kilichopo kwenye dira, kwenye hiyo rasimu. Na kutokea hapo ndio maana tuko hapa TEC kupokea maoni ya taasisi za dini, na uwepo mnavyomuona waziri, uwepo wake hapa kwa dhamana, mwenye dhamana hii pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kitaalamu ya dira hii ya 2050, ni dhahiri kuwa zoezi hili ni limepewa uzito mkubwa sana kwa kuzingatia umuhimu wa hili wa umuhimu wake. Hivyo bila kupoteza muda, ninaomba tumkaribishe Mheshimiwa Waziri ili aweze kufungua zoezi hili au mkutano huu, na baada ya hapo pia kuendesha mkutano huu, kwa sababu kwa kweli nimeshiriki kwenye hakiki kwenye hii mikutano ya validation. Ni moderator mzuri na anasikiliza. Kwa hiyo I really look forward to huu mkutano. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisikia ya mwisho ujue sasa serikali inaongea. Ndugu zangu, viongozi wetu wa kamati ya viongozi wa dini na viongozi wote mliohudhuria hapa na viongozi wenzangu kutoka serikalini pamoja na timu yetu ya wataalamu ambayo imeandaa rasimu hii chini ya usimamizi wa Dr. Asha Rose Migiro, mabibi na mabwana, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kupata muda wa kuhudhuria hafla hii muhimu ya kupata maoni kutoka kwa viongozi wetu wa taasisi za dini. Hili tulianza jukumu hili kama mnavyofahamu, hii ni awamu ya pili katika kukusanya maoni. Awamu ya kwanza ilihusisha wananchi na wadau mbalimbali katika mazingira ambayo hatukuwa na rasimu. Tulikuwa tunapokea maoni tu kwamba tunamuuliza mtu, nchi yetu miaka 25 iliyopita unaionaje? Tumepiga hatua kiasi gani? Changamoto gani zimejitokeza? Ya pili tunamuuliza kuelekea mbele, ungetaka Tanzania iweje ifikapo mwaka 2050, miaka 25 ijayo? Wananchi na wadau mbalimbali walijiachia wakatoa maoni yao mengi. Timu yetu imeyachakata maoni hayo pamoja na vyanzo vingine vya taarifa ikiwemo uzoefu wetu kama nchi, lakini taarifa za kitafiti na pia uzoefu kutoka nchi zingine. Wameandaa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2000 kuelekea mwaka 2050. Rasimu hii ilizinduliwa rasmi tarehe 11 Disemba mwaka jana kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Baada ya hapo tulianza awamu ya pili ya kukusanya maoni ambayo inaitwa maoni ya uhakiki kwenye rasimu ambayo tumeiandaa. Tulianza tarehe 14 Disemba tukiwa na vyama vya siasa, ndio kundi la kwanza ambalo tulianza nalo, vyama vyenye usajili wa kudumu 19, na tulipata uwakilishi mzuri watu 114 siku hiyo.
Tumeshakutana na makundi 10. Kundi la mwisho kabla yenu ilikuwa Ijumaa tulipokutana na wenzetu wadau wa maendeleo wanaitwa Development Partners kutoka taasisi mbalimbali za kimataifa pamoja na balozi ikiwemo mashirika ya kifedha kama vile Benki ya Dunia. Leo tunahitimisha rasmi zoezi hili la kukusanya maoni katika rasimu ya dira, maoni ya uhakiki. Tunakutana na taasisi zetu za dini tukizungumza na viongozi. Kwa hivyo ndugu zangu, nyinyi ni kundi muhimu, mnakusanya jamii kubwa ya Watanzania. Wengi wetu kama Watanzania tunaangukia mikononi mwenu na tunaamini maoni yenu ni muhimu sana, yanaakisi maoni ya Watanzania. Sasa najua mmeshaisoma, lakini wapitishe kwa haraka sana, dakika 3 tu. Tunazungumzia nini katika rasimu hii? Moja, tunazungumzia njozi yetu kuelekea mwaka 2050, nchi yetu iweje? Tunataka nchi ya namna gani? Watu wa namna gani? Kwanza, katika miaka 25 iliyopita nchi yetu imekuwa ikitekeleza dira ya taifa ya maendeleo ya miaka 25 ambayo tupo nayo mpaka tunaikamilisha mwaka huu. Mafanikio mengi na makubwa yamepatikana katika utekelezaji wa dira hiyo na changamoto nyingi zimejitokeza. Nataka nitaje machache tu. Kwa mfano, katika upande wa elimu, mtakumbuka kwamba mwaka 2000 tulijiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2025 angalau 90% ya watoto wanaomaliza shule za msingi waende sekondari. Wakati huo walikuwa chini ya 20%. Ilipofika mwaka 2022 tulifanya tathmini, takriban 70% ya vijana wetu wanaomaliza shule za msingi walikuwa wanakwenda sekondari, na tathmini ya mwaka jana inaonyesha 78%. Tunaamini by end of this year tutakuwa tumepiga hatua zaidi. Hivyo hivyo katika afya, katika mambo ya umeme, katika mambo ya maji tumeweza kupiga hatua kubwa. Lakini pia tunataka uchumi wetu ukue angalau 8% mpaka 10%, na uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa 6.7% katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Lakini kwenda mbele tungetaka kuona uchumi ambao unakuwa uwe jumuishi zaidi, uweze kupunguza maskini na kupiga hatua kubwa zaidi. Kwa hivyo tunapendekeza kwamba dira yetu kuu kabisa, ile njozi kuu inasema tujenge taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Haya ndio mambo makubwa manne: taifa jumuishi, taifa lenye ustawi, taifa lenye haki na taifa linalojitegemea. Hayo ni mambo makubwa manne ambayo tunayaona. Na kiuchumi tunasema ifikapo mwaka 2050 taifa letu lile limekuwa lifike uchumi wa kati wenye hadhi ya uchumi wa kati wa juu. Maana yake nini? Tunazungumzia zaidi ya pato la taifa liwe zaidi ya dola bilioni 500 na pato la mtu mmoja mmoja liwe zaidi ya dola 4700. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kwamba wataalamu wamefanya utafiti na nini, wanaona kabisa ifikapo mwaka 2050 uchumi wetu utakuwa umekua kufikia dola za Kimarekani bilioni 700 kutoka za sasa takriban bilioni 80. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Tunazungumzia tuweze kukuza uchumi huu kwa zaidi ya mara 8 uliopo leo. Kwa hiyo ni kazi kubwa na tunaamini kwamba inawezekana kama ambavyo mtaona kwenye nyaraka. Tunazungumzia pia kwamba lengo kubwa liwe ifikapo mwaka 2050 tuwe tumetokomeza umaskini, hususan umaskini ule ambao tuliotopea, kwamba pasiwe na Mtanzania ambaye ni fukara, ambaye hana uwezo wa kupata mahitaji ya kawaida. Lakini la mwisho kwa sasa, ile umri wa kuishi, tuongeze umri wa kuishi. Tunafahamu wote tutakuja kufariki, tutaondoka hapa duniani, na kutokana na mahubiri yetu tutaenda kwenye ulimwengu, yani mbinguni huko, kadi ambayo mnatuandaa. Lakini kabla watu hawajafariki, ni jukumu la serikali kuweka mazingira kwamba waishi muda mrefu iwezekanavyo, na sio tu waishi muda mrefu, waishi muda mrefu wakiwa na afya na furaha. Kwa hiyo pendekezo lililopo ni kwamba ifika mwaka 2050 wastani wa kuishi wa Mtanzania iwe angalau miaka 75. Sasa hivi ni miaka 68. Tunapotoka mwaka 2000 ilikuwa miaka 52. Kwa tumeongeza miaka 14 hivi. Umri wa sasa hivi wastani wa Mtanzania miaka 66, wanawake 68, wanaume 64. Kwa wastani miaka 66. Tumeongeza kama miaka 14 hivi. Tunataka tuongeze kutoka miaka 66 kuelekea mwaka 2050 tuende kuishi, Watanzania waishi miaka isiyopungua 75 yenye afya na furaha. Kwa hiyo ni eneo kubwa ambalo tumelizingatia. Katika kufikia huko, kwenye muundo wa dira tunapendekeza kuwa na msingi mkuu ambao utabeba kila kitu. Msingi mkuu unaopendekezwa: utawala bora, amani, usalama na utulivu, kwamba hili ndio hasa ambayo ni kibebeo cha dira, kwamba hili jambo likiyumba mambo mengine yote yatayumba, lakini tukiwa na msingi imara wa utawala bora, amani, usalama, utulivu, itabeba. Baada ya hapo tunapendekeza kuwe na nguzo tatu. Mtaona kwenye maandishi kama mlivyoona. Nguzo ya kwanza, uchumi imara, jumuishi na shindani, kwamba lazima tuwe na uchumi ulio imara. Ndipo hapo tunapopendekeza kwamba pato la Mtanzania mmoja mmoja ndio limefika dola zisizopungua 4700. Pili, uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Hilo tumeliweka kama nguzo ya pili. Ya tatu, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi, kwamba hili swala la mazingira ni swala kubwa. Lakini tunataka tuwe na sekta za kimageuzi. Tumezipendekeza sekta za kimageuzi ambazo tukizisimamia ndizo hasa zinaweza zikachochea ukuaji wetu wa uchumi, lakini pia tumependekeza kitu kinaitwa vichocheo. Kwa ndugu zangu, huo ndio muhtasari wa dira ya taifa ya maendeleo ambayo tunaipendekeza kuelekea mwaka 2050. Na baada ya maneno hayo sasa tunayo furaha kuwakaribisha tupate maoni yenu kwa jinsi ambavyo mmejipanga ili katika kuendelea kuboresha rasimu hii na hatimaye tutaenda kupata dira ya taifa ya maendeleo ambayo itaakisi mahitaji yetu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Karibuni.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji Mpango wa nchi yetu, na kwa namna ya pekee tunakushukuru sana kutupa ufupisho, muhtasari mzuri kabisa juu ya rasimu ya dira ya maendeleo ya nchi yetu ya miaka 25 ijayo. Naomba Mheshimiwa Waziri tukushukuru pia kuja na mwenyekiti wa kamati mahususi iliyokuwa inashughulika na andiko hili, Dr. Asha Migiro balozi, na ningependa kwa heshima na kwa ruhusa ya mwenyekiti wetu wa dini mbalimbali Askofu Kisare kuwatambulisha waliohudhuria, nikiwaomba kwa makundi kwa kusimama. Ninaomba wawakilishi wetu wote wa CCT tusimame, maaskofu, wachungaji na walei. Asanteni sana, tuwapigie makofi. Naomba wawakilishi wetu kutoka BAKWATA tusimame. Asanteni sana. Naomba wawakilishi wetu kutoka TEC tusimame. Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, katika hawa wapo viongozi wetu wakuu, mashehe na maaskofu, lakini wamesindikizwa na wasaidizi na wataalamu wao katika haya ambayo tutayaongelea hapa. Na kwa namna ya pekee nitambue pia uwepo wa vyombo vya habari ambao watawafikishia Watanzania wote taarifa kwamba waziri ulikutana na viongozi wa dini kuijadili hii rasimu na wao wametoa mchango wao kadiri tunavyoamini kwenye mipango. Tunaangalia vizazi vilivyopita, nchi hii na historia tulio, hali yetu ya sasa na vizazi vijavyo. Dira ya maendeleo lazima izingatie vizazi vyote hivyo vitatu. Kwa hivi tunawashukuru sana wa vyombo vya habari vyote kufika. Asanteni sana. Baada ya hayo nitoe tu taratibu ambao tutapewa na mratibu wetu wa dini mbalimbali Edmund Matutai atafika hapa kutupatia jinsi ya kufanya mawasilisho yale alivyopanga na wataalamu.
Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Kwa wageni nadhani hii salamu ni mpya kwenu. Hiyo ndio salamu yetu sisi Inayotujumuisha tunapokutana kama wanadini mbalimbali. Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji na Mipango, timu nzima ya uandishi wa Dira 2050, basi umefika wakati mwafaka wa sisi kutoa maoni yetu. Tutatoa maoni kwanza kwa makundi. Makundi yamejiandaa, yamekuwa na mkusanyiko wa maoni yao kwa muktasari kidogo, kwa maana ya makundi yetu matatu, kwa maana ya Wakristo makundi mawili na Waislamu wenzetu wana maoni yao. Tutaanza na Christian Council of Tanzania. Atakuja mmoja atasema, afu atafuata wenzetu wa The National Muslim Council of Tanzania wamejiandaa, afu atakuja mwakilishi kutoka Baraza la Maaskofu. Basi kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe msemaji kutoka The Christian Council of Tanzania, Bwana Asgard, kwa ajili ya kutoa maoni yake. Asgard, karibu. Lakini baada ya makundi haya kutoa maoni kwa muhtasari wa mkusanyiko wa maoni, tutakaribisha sasa kila mtu mmoja mmoja, kiongozi mmoja mmoja kutoa maoni yake kadiri ya utashi wake na kuongeza pale ambapo ile timu ya wataalamu pamoja na viongozi wa dini imekaa na kutoa. Kwa hiyo tunaanza na makundi, alafu tunafuata plenary ya viongozi wa dini na wataalamu, ambapo naye mtapewa dakika moja moja, mbili mbili kuchangia na kuhakiki dira yetu ya 2050. Karibu Asgard.
Basi naomba niwasilishe yale ambayo tumeona kama Jumuiya ya Kikristo Tanzania kwa ajili ya dira yetu. Kwanza tutoe pongezi kwa serikali, lakini pia kwa wizara husika kuja na dokumenti nzuri namna hii. Tumeisoma na tumeona mambo mengi sana mazuri ambayo yamewekwa, ambayo tunayaona kama sehemu yetu kwa mwaka 2050 au kwa kipindi hiki cha miaka 25. Kwa hiyo tunapongeza juhudi hizo na naomba mtaturuhusu tusiende sana kwenye kusifia yale mazuri kwa sababu yapo, bali tuende kwenye kuweka maoni kadha wa kadha ambayo na sisi tungefikiri kwamba ni muhimu kuyaongeza kwenye dira yetu, lakini pia tutayatazama machache pia ambayo tutaona kwamba pengine hili lingekaa kwa namna hii lingekuwa zuri zaidi. Lakini nia yetu katika yote ni kuboresha dokumenti yetu au malengo yetu ili tuende vizuri zaidi. Jambo la kwanza nafikiri Mheshimiwa Waziri amejaribu kueleza kwa ufupi sana muundo wa dira yetu ambayo imekaa vizuri, na sisi tumetazama huo muundo tukaona kwamba muundo ni mzuri kwa maana ya ile kuwa na msingi mkuu, kuwa na nguzo, lakini pia kuwa na vichocheo na mikakati ya kimageuzi. Kwa hilo na sisi tumeliona kwamba ni jambo zuri, na sisi tumelitazama katika sura ya nyumba. Kwa hiyo wakati tunajaribu kuyatazama haya tukasema, je, haya ambayo tumeyafikiri kama msingi kweli yanafaa kuwa msingi, na haya ambayo tumeyatazama kama nguzo kweli yanafaa kuwa nguzo. Kwa hiyo tutatoa maoni hapo pia. Lakini kwenye maoni ya jumla, nianzie hapo tu kwenye yale ambayo tumeona jumla kabisa kwamba pengine haya tungeyatazama sana katika ujumla wake. La kwanza tuliangalia swala la sayansi na teknolojia kwa kuzingatia kwamba dunia sasa ilivyokaa na mapinduzi ya kisayansi ambayo yanatokea kwenye dunia, na sisi tuwe sehemu ya mapinduzi hayo. Na mkakati mpango wetu umetaja hiyo, umetaja umuhimu wa sayansi na teknolojia kama kichocheo. Nimezungumza katika vichocheo vile vya maendeleo au vya dira yetu, lakini pia mapinduzi ya kidijitali yametajwa. Lakini tukaangalia tu kitu kimoja tu kwenye hilo eneo la vichocheo, kuna swala la diplomasia. Kwenye nguzo namba 1 ambayo inazungumza masuala ya uchumi, tumezungumza namna ambavyo tunajiengage katika jumuiya ya kikanda lakini pia kimataifa, kwa maana ya kwamba Tanzania iko positioned vizuri hapo. Lakini sasa tukija kwenye vichocheo huku hatujaona diplomasia sasa ikitajwa kama kichocheo cha mabadiliko hayo, kwa maana ya kwamba ile kuwa positioned vizuri kikanda lakini pia kujihusisha katika biashara ya kimataifa inatuhitaji pengine pia kuimarisha diplomasia yetu na nchi nyingine. Kwa hiyo tunashauri kwamba diplomasia iwe kichocheo kimojawapo cha kuweza kufikia malengo hayo katika eneo hilo. Lakini pia tumeangalia muunganiko wa kikanda, tukaona kwamba pia kwenye nguzo namba 1 imewekwa vizuri kwamba sisi tuko positioned vizuri, nisirejee hapo. Lakini sasa wakati tunatengeneza dira yetu, dira yetu haijafanya reference kwenye dokumenti za kikanda.
Kwa mfano tuna dira yetu au tuna mipango ya Afrika Mashariki, mkakati haujaonesha namna gani ambavyo umemake reference kutokea huko pamoja na mikakati ya kimataifa. Kwa tukafikiri kwamba pengine ni vizuri dira yetu ikaonyesha kwa mfano mpango wetu wa Afrika wa 2063 ikaonyesha bayana kwamba tunachangia vipi au tunajihusisha vipi na mpango huo. Lakini pia tulitamani kwa kuangalia zile nguzo zetu hasa kwenye eneo la biashara lakini pia utawala bora, tukajaribu kuona kwamba pengine dira pia ingetazama kwa ufupi tu kuonyesha urahisi wa sheria katika kufanya biashara, ambapo kwa sasa kuna mlolongo mkubwa sana wa vibali na compliance. Kwa hiyo kuweka ule urahisi ili watu wetu wanapofanya biashara katika nchi lakini pia katika kanda kuwe na urahisi katika kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kama dira imezungumza mambo mazuri ya kibiashara, lakini haijaliona pengine haijalitazama vizuri tatizo la mlolongo, kupunguza. Tunajua juhudi zipo za kiserikali ambazo zinafanya kwa ajili ya kupunguza milolongo mingi, zinafanya digitization, lakini sasa ikiwekwa kwenye dira kama miongoni mwa vitu ambavyo dira inavishughulikia au inavitazama kurahisisha watu wafanye biashara vizuri, ingekuwa ni jambo zuri. Lakini pia tumefikiria swala la kodi pia. Tukaona kwamba kwenye eneo hiyo nguzo namba 1, eneo la biashara, wafanyabiashara wetu wamekuwa wakilalamika sana juu ya kodi kuwa kubwa na hivyo kupelekea watu kukwepa kodi wakati mwingine na mambo yanayoendana na hayo. Kwa pengine tungeshauri kwamba dira ingependekeza au ingeweka maono ya kupanua wigo wa kodi ili kupunguza mzigo wa kodi kwa watu wachache ambao wanalipa kodi sasa. Wananchi wengi wawekee mifumo sahihi ya kulipa kodi ili kodi pia ipungue, iwe himilifu, ili wafanyabiashara waweze kufanya au kwenye uchumi tuweze kufanya vizuri katika eneo hilo. Lakini eneo jingine ambalo tumelitazama ni yale malengo. Tunao malengo 6 kwenye dira yetu, na malengo mawili, lengo namba 2 na lengo namba 4 limekuwa mahususi sana kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ni jambo zuri kabisa. Lakini kwa mfano lengo namba 4 ambalo linazungumzia juu ya kujenga uwezo wa watu, halafu tu likawasaiti mahususi kabisa vijana na wanawake, tunaliweka wapi kundi la wanaume na kundi la watoto na makundi mengine? Kwa tukafikiri pengine lile lengo, hasa lengo namba 4 katika yale malengo yetu, ingekuwa inclusive sana, kwamba tunapozungumzia kujengea uwezo wa wananchi au kujenga uwezo wa wananchi, tujenge uwezo wa wananchi wote inclusive. Narejea tena, tunafahamu umuhimu wa kujenga uwezo wa wanawake na vijana kimahususi, lakini kwa sababu tunazungumzia lengo na tunazungumzia inclusivity, basi lengo liwe inclusive tu, lisiwe kwa wanawake na vijana pamoja na watu wenye ulemavu peke yake. Lakini pia dira imeonyesha juu ya mashirika ya umma kuwa na mchango mkubwa kwenye kuchochea maendeleo. Na dira imetaja kwamba katika mpango uliopita mashirika yetu ya umma hayakufanya vizuri sana. Dira imezungumza hivyo. Kwa sisi tukafikiri pengine tuone sasa namna ya kunavigate, pengine kuondoka kwenye mashirika ya umma na kuweka msingi au kuchochea zaidi katika sekta binafsi, ili serikali isibebe mzigo wa kufanya biashara, badala yake serikali ibebe mzigo wa kuweka mazingira wezeshi katika uchumi, halafu wananchi wajishughulishe na shughuli za kiuchumi. Kwa tunafikiri hivyo kwa kuangalia kile ambacho sasa mashirika yetu ya umma yanafanya kwa sasa. Jambo jingine ambalo tumeliona ni kuunganisha tu mpango wetu wa utekelezaji wa dira. Umezungumza very briefly na ni vizuri pengine kufanya hivyo, lakini pengine tungeona sasa dira ingeunganisha mpango wake wa utekelezaji na wizara za kisekta sasa, kwamba wizara zinafanyaje au wizara zetu za kisekta zinafanyaje katika kutekeleza mpango huu. Ni kuunganisha tu tuone kwamba utekelezaji wa mpango unatokea kwenye maeneo hayo. Jambo jingine ambalo tumeliona la jumla ni mikakati ya kukuza utawala bora na kupunguza rushwa. Kwa hiyo mpango wetu umezungumza juu ya utawala bora kwa sehemu kubwa, Lakini haijaitazama rushwa kama tatizo la kutukwamisha kwenye kufikia maono haya ya mwaka 2050. Kwa tukafikiri kwamba kwenye mpango wa utekelezaji sasa tuweke tu descriptively kwamba rushwa ni adui wa maendeleo. Tuweke mpango wa kupambana na hicho kitu. La mwisho tu na kwenye yale ya jumla nafikiri ni ule tu muonekano wa document, kwamba document imekuwa na maneno mengi, wengine wakiona picha na michoro wanaelewa zaidi. Ni kuboresha tu katika uwasilishaji wa dira yetu. Sasa niruhusu tu niende kwenye mambo machache sasa ya kimahususi, hayo yalikuwa ni ya jumla. La kwanza ni kwenye eneo la utangulizi sasa, kwa tu mahususi kidogo. Kwenye utangulizi wetu, utangulizi umekaa vizuri kwa kuonyesha kitu ambacho kimetokea kwenye dira yetu ya maendeleo ya 2025. Yale ambayo tumeyafikia kwa takwimu, lakini pia kwa vipengele au kwa vipaumbele. Lakini utangulizi wetu haujatuwekea 2020 na I mean 2050 sasa kwa vipengele vile vile kwenye eneo moja moja, afya, amani na nini, hatujazungumza kwa takwimu vizuri tunataka tufike wapi. Kuna machache ambayo Mheshimiwa Waziri mmeyazungumza, kwa mfano life expectancy mmezungumza, zungumza pato la mwananchi kwa ujumla, lakini kuna vitu vingi sasa vile ambavyo ni vya kisekta ambavyo wakati unatoa description ya kile ambacho tumekifanya umekuwa descriptive, lakini kwa kile ambacho tunataka kuwa sasa tumesaiti maeneo machache. Kwa hiyo kwa sababu ile ni kitu cha kwanza kabisa mtu anaposoma aone tunataka kuwa wapi, ni vizuri tukafanya hivyo. Lakini pia mpango uliopita ulikuwa straight kwamba mfumo wetu wa maendeleo ni wa aina gani. Kwa pengine na hii na yenyewe iseme kabisa kwamba tulikuwa ujamaa, sasa tuko wapi, tunataka kuwa na uchumi wa aina gani kwa mfano. Ningesema hivyo kwenye utangulizi ingekuwa vizuri sana. Lakini pia kwenye tamko letu la dira linasema ni taifa jumuishi lenye ustawi, haki na linalojitegemea. Ni maneno mazuri kabisa na sisi tunakubaliana nalo, lakini si kila mtu anaelewa unaposema taifa linalojitegemea maana yake nini. Kwa hiyo tu kuongeza kidogo ufafanuzi kwamba tunaposema taifa jumuishi maana yake nini, lenye ustawi maana yake nini, haki na linalojitegemea maana yake nini. Lakini pia kwenye msingi sasa wa dira, kwanza kuna misingi alafu kuna msingi. Pengine hapa pia Mheshimiwa Waziri mngetusaidia sasa kutofautisha. Kiingereza kimetofautisha, kimesema key principles, alafu huku imesema foundation, lakini Kiswahili yote imeita misingi, ili situchanganye, kwa sababu kuna ule msingi unazungumza utulivu, amani, lakini pia huku tuna misingi tena inasema umoja, utu, haki za binadamu. Kwa kidogo inachanganya. Kwa hiyo mngetenganisha hatua ya maneno ili tusiweze kuchanganyikiwa wakati tunaiangalia document, hasa kwenye Kiswahili. Ya kuhusiana na lengo namba 2 na namba 4 nafikiri nimezungumza sana, naomba nisirudie hapo. Ile kuwa inclusive, kwa sababu mmesema kabisa kwamba tunataka taifa ambalo ni jumuishi la pamoja lenye umoja, lakini kisha kuwa na malengo ambayo kuna kitu very specific kujenga uwezo, alafu umelenga kundi fulani tu kulijengea uwezo. Kuna wengine tutafika 2050 watakuwa hawana uwezo kwa sababu hawajajengewa uwezo. Lakini kwenye mgawanyo sasa wa dira kama ambavyo tumezungumza pale, msingi mkuu, nguzo pamoja na vichocheo vyake. Kuna kitu kimoja ambacho tumejaribu kukitazama tu tukasema, msingi wetu mkuu ni utawala, amani, usalama na utulivu. Lakini tukajaribu kutafakari kwamba je, hicho ndio kiwe ni msingi wetu? Of course tumejaribu kuangalia dokumenti mbalimbali zilizopita, tumetembea hapo kwa muda mrefu, lakini tunajaribu kutazama yale matatizo makuu ya mwanadamu ambayo tunapambana nayo: umaskini, ujinga na maradhi. Sisi tukajaribu kusema kwamba mtu ambaye ana njaa halafu ni mjinga, kwa maana ya kwamba hajaelimishwa, lakini anaumwa, huyu mtu hawezi kufoster amani, hawezi kuchagiza amani.
Kwa tukafikiri pengine, lakini hii sasa itakuwa hekima yenu, mtaona hivyo kwa sababu ni uandishi na focus. Tukafikiri pengine haya matatu ya afya, ustawi wa jamii pamoja na elimu bora, pengine tungeweka kuwa focus yetu kama msingi kwa kipindi hiki. Na tumetazama hivyo kwa sababu tumedili sana na masuala ya amani, haki na nini kwa muda mrefu kama msingi, lakini bado mwisho wa siku tunakuwa na changamoto zile zile za usalama wa wananchi. Tunakuwa na changamoto zile zile za amani wakati mwingine. Sasa sisi tukajiuliza, kwa nini mtu atoke nyumbani aende akavamie nyumba ya jirani yake? Mwingine anaenda kuvamia kwa sababu hana chakula, ana njaa. Mwingine anaenda kuvamia kwa sababu tu amejazwa upepo na kwa sababu ya ujinga akafanya hivyo. Kwa tukasema pengine kwenye sera, kwenye dira hii tujikite hapo, ukizingatia kwamba mwaka jana tumejaribu kuhuisha mtaala wetu wa elimu na tukajielekeza mahali fulani. Sasa ili tuweze kutekeleza ule mtaala vizuri, tuweze kupata matokeo, kwa miaka hii 25 tungeiweka elimu katika msingi, lakini pia tungeweka afya katika msingi. Tumetandaza mitandao mizuri kabisa ya vituo vya afya na zahanati, lakini bado uwezo wetu wa zahanati zetu sio mkubwa. Kwa hiyo tukijiwekeza hapo, kwa hiyo sisi tulifikiri kwamba ustawi wa jamii, afya pamoja na elimu viwe msingi. Halafu tuwe na nguzo nyingine inayozungumzia sasa utawala bora, amani na haki, ambayo haya tumeyaweka katika kama msingi hapa. Tuwe na nguzo inayojitegemea. Nyumba yetu ina nguzo tatu, Mheshimiwa Waziri, ulizozitaja. Tuongeze nguzo ya nne ili tusiwe na nyumba ya pembe tatu. Na hii nguzo ya nne sasa tuite utawala bora, amani pamoja na haki, yale ambayo mmeyazungumza katika msingi. Tumefikiri hivyo, Mheshimiwa Waziri. Lakini ile la sheria nafikiri nimelizungumza kule, na pia kwenye shabaha zetu tunazo shabaha 20 kwenye mpango. Tukafikiri kwamba pengine ni nyingi sana, kuna nyingine zinaunganika zinazungumza utu, lakini saa hiyo hii pia zinazungumza amani. Kwa nafikiri tukafikiri kwamba nyingine zingeunganishwa zikawa moja ili tu kuweka nani yetu iwe specific zaidi. Lakini hayo sasa ni ya kiuandishi tu, Mheshimiwa Waziri, wakati ambavyo mtaona. Lakini pia kuna vitu tumeona tumekuwa too ambitious, tumeweka malengo ya juu sana. Kwamba kwa miaka 25 ijayo Tanzania tuwe ndio wazalishaji wa chakula namba 1 Afrika. Ni malengo mazuri sana, lakini tukajaribu kuangalia kanda pamoja na Afrika, tukasema je, lengo hili linafikika? Lakini tukasema pato letu la taifa kwa ujumla liwe dola milioni 700. Kwa hiyo tumejaribu kuyatazama tu hayo, pengine myatazame ninyi wataalamu, nafikiri mnao la kutazama zaidi hapo. Kuna swala la ardhi ambalo na lenyewe tumeliona katika vichocheo vya maendeleo. Tukajaribu kutazama ardhi imezungumzwa kwa uchache sana, lakini sisi tukafikiri kwamba kwa kuzingatia kwamba kichocheo kimojawapo cha maendeleo ni real estate kama ambavyo mmeweka, basi tukafikiri kwamba nchi yetu sasa ifike wakati tunuie kupima ardhi yetu kwa sehemu kubwa, kuirasimisha ardhi yetu ili wananchi wawe na umiliki wa ardhi rasmi kwa ajili ya kuchochea maendeleo yao. Sizungumze sana umuhimu wa kurasimisha ardhi, kila mtu anajua ni muhimu sana, kwa nafikiri tungeweka kama kichocheo kimojawapo tukakiwekea mkazo. Jambo jingine ya swala la nguzo nimejaribu kulizungumza, nafikiri tu imekaa vizuri, lakini kwenye nguzo tumeona serikali za mitaa, mkiweka msisitizo kwenye serikali za mitaa imara zenye ufanisi na zinazojiendesha katika dira yetu, katika nguzo mojawapo. Lakini hamkuzungumza serikali kuu kwamba mnataka kitu gani kitokee kwenye serikali kuu kama mpango mkakati, kama dira yetu. Kwa tunafikiria pia kama serikali kuu na yenyewe iwe imara na yenye ufanisi kwa ukubwa wake ili iweze kukuza demokrasia, uhuru wa mihimili ya serikali kuu katika utendaji wa kazi. Kwa kama ambavyo mmefocus kwenye serikali za mitaa, pia serikali kuu na yenyewe kuiwekea mkakati au kuiwekea dira ya kwamba na yenyewe iwe imara na yenye ufanisi. Ya kwenye vile vichocheo vya dira, miundombinu mmeiweka kwenye logistics.
Usafirishaji. Na lakini sisi tukajaribu kuangalia kwamba tukiweka kwenye logistics inajificha sana, na miundombinu ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo. Kwa tukafikiri hii ingekuwa na jicho la pekee, kwa sababu ukiweka kwenye logistics unazungumzia usafirishaji kama logistics, nisizungumze sana hapo. Lakini tuzungumze sasa kujenga miundombinu ambalo serikali mnalifanya kwa sasa tu vizuri, na kuna namna ambavyo tunatembea. Lakini likionekana sasa kwenye vichocheo kama kichocheo muhimu miundombinu, tukawekeza kwenye miundombinu yetu kuitengeneza vizuri, tunafikiri inakuwa inaonekana vizuri zaidi. Inatoa nafasi, kwa sababu saa hizi ni kama ujenzi wa miundombinu imefichwa ndani ya logistics, haionekani, haiwi vibrant vizuri. Diplomasia nimeizungumzia, na tunapohitimisha tu sasa tuseme tunaipongeza kazi kubwa ambayo mmefanya wenzetu wa serikali, lakini pia kwa kuileta dira hii kwetu kama wadau na sisi kutoa maoni yetu, na tunaamini kwamba tukitembea vizuri katika hili mwaka 2050 pengine tutakutanika kama hivi tukimshukuru Mungu kwa pale ambako ametufikisha. Basi kwa hayo machache naomba kuwasilisha. Asante sana.
Naomba nimkaribishe Sheikh Mohamed Khamis, Naibu Katibu Mkuu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa ajili ya wasilisho na maoni kwa upande wa BAKWATA. Karibu Sheikh Mohamed Khamis.
Dini mbalimbali,
Pendo, haki na amani, dini mbalimbali.
upendo, haki na amani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Dr. Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Timu Kuu ya Kitaalamu ya Dira 2050, Dr. Asha Rose Migiro, waheshimiwa wenye viti wenza wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali na Mheshimiwa Kaimu Katibu Mtendaji Tume ya Mipango, waheshimiwa viongozi wa taasisi dini mbalimbali, mabibi na mabwana, nachukua fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kutoa mapendekezo ya Waislamu katika Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2050. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia afya na uzima na kutuwezesha kushiriki katika tukio hili muhimu kwa mustakabali wa taifa letu na watu wake. Niko hapa kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa lengo la kuwasilisha maoni ya Waislamu kuhusu Dira ya Taifa ya 2050. Kwa kuwa maoni na mapendekezo hayo yamekwishawasilishwa kwa tume kama waraka, nitajitahidi kuwasilisha mawazo haya kwa muhtasari na kwa lengo la kuchunga muda. Kabla ya kutoa maoni kuhusu Dira ya 2050, tunatoa wito kwamba tume ifanye tathmini na kuzingatia maoni yetu kuhusu changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa Dira ya 2025 na kuona namna ya kukabiliana nazo katika dira inayoandaliwa ya mwaka 2050. Miongoni mwa changamoto hizo ni kutokufungamana moja kwa moja kwa sera mbalimbali ikiwemo sera za vyama vya siasa na Dira ya Taifa ya mwaka 2025. Matokeo yake ni kukosekana kwa vipaumbele vya kudumu vya taifa katika shughuli za vyama vya siasa. Aidha, tume izingatie vihatarishi vilivyoikumba na vinaendelea kuikumba Dira ya 2025 na kuona namna ya kuvidhibiti wakati wa utekelezaji wa Dira ya 2050. Maoni yetu kuhusu Dira ya 2050 yanaangazia katika nguzo kuu 8 ambazo ni nguvu za kiuchumi, huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na uhifadhi na ustawi wa jamii, amani, utulivu na umoja, utawala bora na vita dhidi ya rushwa, jamii iliyoelimika, maadili, malezi na makuzi ya vijana, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na miundombinu na tehama. Ndani ya kila nguzo tumeainisha vipengele vidogo kadhaa. Hata hivyo, kwa minajili ya kuchunga muda, nitataja vipengele vichache kwa ujumla wake ambavyo vitakuwa ni sampuli ya vingine. Vipengele vingine vitarejelewa katika waraka uliowasilishwa kwa tume. Miongoni mwa vipengele hivyo ni hivi vifuatavyo. Moja, suala la mipango ya kitaifa liwe katika wizara inayojitegemea bila kuyumbishwa mara kwa mara, kwa maana ya kuhamishwa kutoka wizara moja kwenda wizara nyingine. Mbili, kuhakikisha kuwa huduma za kifedha za nchi zinakuwa jumuishi kwa kuweka dirisha la huduma ambalo mbali na mambo mengine litazingatia pia sheria za Kiislamu. Tatu, kujiunga na mashirika ya kimataifa yanayoweza kusaidia taifa katika maendeleo ya kiuchumi, ili mradi tu hayana madhara yoyote katika mustakabali wa amani na utulivu wa taifa letu. Miongoni mwayo ni OIC, yani Jumuiya ya Uchumi wa Kiislamu. Nne, kutilia mkazo kilimo cha mageuzi kama kile cha kibiashara kuanzia katika ngazi ya familia. Tano, kuitumia lugha ya Kiswahili kama fursa ya kujiimarisha kiuchumi kwa kuwa na vituo mahiri vya kukuza na kueneza lugha hii kwa njia ya ufundishaji, uandishi wa vitabu, makongamano, tafsiri na kadhalika. Sita, kuwe na taarifa na takwimu za kiuchumi katika ngazi za chini kabisa, mfano ngazi ya kifamilia, kwa lengo la kuboresha maamuzi ya kiuchumi, kielimu na kijamii. Saba, kuona namna ya kudhibiti kamari ambayo imekuwa ikiwatia vijana wengi ufukara na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Nane, kuruhusu mahakama ya kadhi kufanya kazi kisheria kwa lengo la kutatua changamoto za ndoa, talaka, mirathi na wasia kwa jamii ya Kiislamu kama sehemu ya kuimarisha maadili ya kijamii na kitaifa. Tisa, kuboresha huduma za afya kwa kujenga hospitali na vituo vya afya hadi ngazi ya vijiji na kupunguza gharama za matibabu. 10, kuhamasisha utalii wa ndani kwa kupunguza gharama za utalii huo. 11, kuwa na uwakilishi bungeni unaohusisha masuala ya dini kama ilivyo kwa makundi mengine ya kijamii. 12, kufutwa na kuondolewa kwa sheria au taratibu zinazokwenda kinyume na imani nyingine kama vile kuzuiliwa kuvaa hijabu na mavazi ya stara katika baadhi ya maeneo. 13, kuheshimu haki na uhuru wa kuabudu ikiwa ni pamoja na kuzingatia muda na kutenga maeneo ya kufanyia ibada katika taasisi za umma na binafsi. 4, kuimarisha kwa vitendo mazingira ya amani, usalama na umoja kwa kuzingatia falsafa ya maridhiano, yani ustahimilivu, mageuzi na kujenga upya, kitilia maanani zile 4R za Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. 15, uhuishaji wa mchakato wa katiba uzingatie mahitaji ya sasa na maslahi mapana ya taifa. 16, katiba itilie mkazo juu ya sera za kudumu za taifa hata kama serikali itabadilika kulingana na mizunguko ya uchaguzi. 17, sera na miongozo vinapaswa kusomana. Mathalan, baada ya kuanzisha mafunzo ya amali, mwanafunzi anapomaliza kidato cha 4 akiwa na cheti cha elimu ya amali, je, umri wake utamruhusu kuajiriwa kwa kuzingatia sera ya ajira? 18, kuingizwa elimu ya rushwa katika mitaala kuanzia ngazi za awali, ikiwa ni pamoja na elimu inayotolewa katika mifumo ya kidini kama vile madrasa na Sunday schools. 19, kutoa elimu yenye viwango vinavyotambulika duniani huku tukitilia msisitizo katika elimu ya amali, tehama, elimu ya fedha na biashara kuanzia ngazi ya awali. 20, ujumuishi mpana katika utoaji wa elimu uimarishwe, ikiwemo kutoa motisha za kimkakati katika maeneo yaliyoachwa nyuma kwa sababu za kihistoria, kimila au nyinginezo. 21, kuboresha maslahi ya walimu ili kuwavutia wanafunzi waliofaulu vizuri kujiunga na fani ya ualimu. 22, kutoa ruzuku kwa taasisi zote zinazotoa huduma ikiwa ni pamoja na huduma ya afya bila upendeleo. 23, kuimarisha sekta ya utafiti ili kuibua fursa mpya na kutatua changamoto mbalimbali. 24, kuandaa jamii ya watu wabunifu wanaopenda kujifunza na wenyewe upeo mkubwa wa kufikiri. 25, kulinda maadili ya Mtanzania na kujiepusha na masuala yanayosababisha mmomonyoko wa maadili. 26, kuweka bayana kuwa familia ya Mtanzania inaundwa na baba, yaani mwanamume, na mama mwanamke, kama njia ya kuendeleza vizazi, na kwamba hii ichukuliwe kuwa ni miongoni mwa tunu za Watanzania. 27, kusimamia ratiba na likizo kwa wanafunzi katika shule zote bila kujali ni za serikali au binafsi, ili kuhakikisha wanafunzi wanapata muda wa kupumzika na kushiriki shughuli nyingine katika jamii. 28, ufaulu wa masomo ya dini utambulike kama sifa mojawapo ya kujiunga na elimu ya juu kulingana na mahitaji ya programu husika. 29, kujenga Tanzania ya kijani kwa kuwahamasisha Watanzania wote kuwa na utamaduni wa kutunza mazingira na kupanda miti maeneo wanayoishi. 30, utunzaji na uhifadhi wa mazingira ikiwemo utunzaji wa vyanzo vya maji na rasilimali vihimizwe kuanzia ngazi ya familia. 31, kuwe na mkakati thabiti wa kudhibiti bidhaa bandia zinazoingizwa nchini, hata zile zinazozalishwa na hata zile zinazozalishwa ndani ya nchi yetu. 32, kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma za msingi. 33, kuweka mifumo bora ya fidia kwa watu wanaohamishwa katika uendelezaji wa miundombinu sehemu mbalimbali. 34, dira iainishe nini maana ya maendeleo kwa Mtanzania, ikiwa ni pamoja na ujumuishwaji mpana wa maendeleo kwa nyanja mbalimbali. 35, kuhakikisha kwamba dira hii inatambulika kwa wananchi wote na ikiwa katika lugha rahisi na inayoeleweka. Kwa ujumla, Tanzania tunayotamani kuiona katika dira ya 2050 ni Tanzania yenye nguvu za kiuchumi, yenye jamii iliyoelimika, jamii yenye ustawi, amani na umoja na maadili mema. Tanzania inayoendeshwa kwa misingi ya utawala bora, inayohifadhi mazingira na inayozipa haki sawa dini za watu wake bila kuwapo kwa ubaguzi wala upendeleo wa namna yoyote. Naomba kuwasilisha.
Ya mawasilisho haya yatatumwa kwa timu kwa email ambayo nimeshapewa, lakini vile vile hard copies ambazo wanazo tutawasilisha mezani. Basi nimkaribishe msemaji na mwasilishaji wa muhtasari kutoka kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Dr. Camillus Kasala, na yeye aseme maoni upande wa Catholic Secretariat. Karibu daktari.
Mheshimiwa Waziri na msafara wako wa waheshimiwa wote, waheshimiwa viongozi wa dini, washiriki na waalikwa wengine wote, mabibi na mabwana, dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki kupitia Idara ya Haki, Amani na Uadilifu wa Uumbaji, nasi tumeangalia dira na tumeona kwamba kuna mambo mawili ni ya kuzingatia kabisa kabisa, na mambo hayo mawili ni ya muhimu na ni msingi katika jamii. La kwanza ni familia na kundi la pili ni vijana. Familia kwa sababu ndipo hapo binadamu anapozaliwa, anapokuzwa, anapolelewa ili ajenge mahusiano mazuri kijamii na hivyo kuweza kuchangia katika maendeleo ya nchi kiuchumi, kisiasa na kadhalika. Hivyo basi tuliona dira izungumzie kuhusu Uwezeshaji wa familia. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba familia ina uhakika wa afya na bima ya afya, lakini vile vile kuwa na uhakika na usalama wa chakula na vile vile kuwa na kipato kitakachowezesha hiyo familia kufanya shughuli zake na hivyo kuchangia katika maendeleo. Vile vile katika ngazi hiyo ya familia, hakikishe kwamba familia inanufaika na utaratibu wa elimu ya watu wazima itakayowawezesha kuwa na stadi watakazozihitaji katika kukabiliana na masuala ya kila siku ya kijamii ili waweze kuchangia vizuri katika kasi na mwenendo mzima wa maendeleo kuelekea mwaka huo 2050. Kwa maana hiyo, kipengele cha tatu kuhusu familia iwezeshwe katika jitihada zake za kiuchumi kwa kupewa fursa, nyenzo, mazingira, teknolojia mwafaka ili iweze kuwa na uhakika wa kipato na hivyo kuweza kujikimu bila shida yoyote, na hii kuendana na mazingira mahalia ilipo, kwa maana ya shughuli kwa mfano za ufugaji, za kilimo, za uvuvi, utalii, utalii wa ndani, utalii wa kiutamaduni, utalii wa kihistoria na kadhalika. Kwa hiyo tuliona kwamba familia ikiweza kujitegemea itaweza kuchangia kwa sehemu kubwa swala zima la ustawi na kiuchumi katika nchi. Lakini vile vile kwa kumalizia kuhusu hilo, familia kupitia utaratibu wa elimu ya watu wazima iweze kuwa na ujuzi na stadi zitakazowezesha kushirikiana na jamii nyingine. Inaweza kuwa ni kwa mtindo wa ushirika, inaweza kuwa ni mtindo wa mtaa, inaweza kuwa ni mtindo wa vikundi, asasi za kila aina, na hivyo kuongeza kujiamini katika kushiriki katika shughuli zote za uendeshaji nchi. Kwa maneno mengine, shughuli ziwawezeshe waweze kuwa jumuishi katika usimamizi wa shughuli zote za kiserikali kama ambavyo tunavyozungumzia kuhusu serikali za mitaa. Nadhani familia zikishiriki, kwa sababu zina uwezo, zina ujuzi, kasi ya maendeleo itaweza kwenda juu kadiri ya matarajio, na hata kukua kwa uchumi kunaweza kweli kufikia asilimia 8, 9 kama sio 10. La mwisho kuhusu familia ni mazingira ya kitaasisi ili familia iweze kuhakikishiwa kwamba watoto na vijana wanapata malezi bora kwa maana mbalimbali, kishule, kielimu na hata katika vikundi mbalimbali. Na nadhani ni vema tukawa na sera ya utamaduni ambayo inalenga kwenye maadili zaidi ya utamaduni unaolenga masuala ya biashara tu na mambo ya masoko. Kwa hiyo tulifikiri kwamba dira ikieleza kuhusu nafasi ya msingi na muhimu sana ya familia katika kulea na kuendeleza taifa, nadhani baadhi ya matatizo ambayo tumeyapata yatapungua, na hasa kwa kuzingatia ile misingi ya dira nzima ambayo imekwisha tolewa. Hilo ni kundi la kwanza. Kwa upande wa kundi la pili, kama nilivyokwisha sema, ni kundi la vijana. Kama mnavyofahamu, vijana ndio kizazi au ndio injini ya taifa lolote, na hasa kwa upande wetu taifa la Tanzania, asilimia 50 mpaka 60 kama sio zaidi ni vijana. Hawa ndio itakapofika mwaka 2050 ndio watakuwa watu wazima, wengine watakuwa wameanza kujukuu. Nadhani ni muhimu wakapewa mazingira, nyenzo, stadi, elimu, ujuzi wa kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa kufikia 2050. Nadhani ingekuwa kitu cha kufurahisha kama kungekuwa na utaratibu wa kujua waliozaliwa tarehe 1 Januari 2025 mpaka itakapofika tarehe 31 Disemba 2050, pengine hawa watakaofikia hiyo ndio wangeulizwa tangu mlipozaliwa mpaka mlipofika 2050 mmeonaje maendeleo ya Tanzania?
Kwa hiyo ili waweze kushiriki na kuweza kufuatilia na kutoa maoni katika hatua yote ya makuzi tangu watoto, vijana wakiwa shuleni, kama ni shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo kikuu na kadhalika, kuna mambo kadhaa ambayo nadhani ni muhimu yakazingatiwa. La kwanza ni wazi wawe na uhakika wa kipato. Kwa hiyo uweko utaratibu wa kuhakikisha kwamba ajira kwa vijana zinapatikana, ajira zinazowapa uwezo wa kipato cha uhakika. Inaweza kuwa kwa njia ya vyama vya ushirika, inaweza kuwa kwa njia ya vikundi vya kiuchumi, inaweza kuwa kwa njia ya kujitegemea katika shughuli za kiuchumi kuendana na mahali walipo na mazingira, kama ni uvuvi, ukulima, ufugaji, ufundi na kadhalika. La msingi hapa ni kuzingatia jiografia na hali ya hewa ili vijana waweze kufanya shughuli ambazo ni mwafaka. Kwa hiyo dira inaweza kuangalia maeneo yapi ya jiografia yanafaa kwa shughuli ipi na kwa vijana namna gani. La pili ni kuhusu vijana wanaomaliza elimu ya chuo kikuu. Nadhani kadiri tunavyoelekea 2050 idadi ya wanaomaliza chuo kikuu itaongezeka mwaka hadi mwaka. Nadhani dira inapaswa kuliangalia hilo ili kuweza kuona kila miaka mitano mitano wizara inayohusika, wizara zinazohusika kwa pamoja ziweze kuona zinaweza kuwapa fursa kiasi gani vijana waweze kuajiriwa au waweze kujiajiri na kuwa na kipato cha uhakika. Lengo la tatu katika kundi hili la vijana ni swala zima la elimu ambayo itawawezesha kushiriki katika mchakato wa demokrasia, katika michakato ya serikali za mitaa. Nazungumzia hapa elimu ya uraia, lakini vile vile elimu ya siasa. Ili waweze kupanua mawazo, waweze kushirikishana, waweze kuelewana katika itikadi zao mbalimbali, na ili kwa kuelewana huko nadhani itakuwa rahisi hata kufanya majadiliano pamoja bila kuwa na wasiwasi kwamba huyu yuko chama kingine na huyu yuko chama kile. Nadhani kuna haja ya kuwa na mfumo wa namna hiyo wa elimu. La mwisho kuhusu kundi la vijana ni katika swala zima la utamaduni. Kama mnavyofahamu, utamaduni sasa hivi uko wazi kutokana na utandawazi. Nadhani kuna haja ya kuangalia ni kwa namna gani utandawazi, teknolojia ya habari na mawasiliano na baadhi ya mikutano, safari na nini zinavyoweza kuathiri vijana kimaadili. Na kwa sababu tumezungumzia juu ya familia, kama dira itaonyesha namna ya kuzipa uwezo familia na vile vile vijana wakaelekezwa vizuri katika makuzi, katika elimu kuhusiana na utamaduni, nadhani tutapunguza baadhi ya matatizo ambayo yanakwamisha maendeleo na tukashindwa kufikia taifa la Tanzania tunalotaka liwe ambavyo tunataka liwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kumalizia, sisi tumeangalia zaidi mtazamo wa utu na hadhi ya utu wa mwanadamu, kwa sababu chochote kinachofanyika iwe ni kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kiteknolojia, tunamlenga binadamu katika utu wake, tunamlenga binadamu katika hadhi yake, na hatumchukulii tu kwamba ni chombo cha uchumi, hatumchukulii tu kwamba ni mfanyakazi, lakini tunamchukulia kwamba ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi, ana uhuru wa kuhoji, ana uhakika wa kile anachokisema kwa sababu anapenda utafiti na kadhalika. Kwa kifupi ndio hayo. Asante sana Mheshimiwa kwa kusikiliza. Shukrani, asante sana. Dini mbalimbali, asanteni sana.
Dini mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo, kama ulivyosikia kutoka kwa mabaraza yetu makuu matatu, CCT, BAKWATA na TEC, Wanamwangalia Mtanzania katika nyanja zote. Dira imeyazingatia, lakini vile vile wewe mwenyewe katika mpango wa uchumi ulionyesha pia social capital, taji jamii ni muhimu sana. Ndio maana hapa na pale umeona wamegusa mambo ya dini. Manake Mtanzania ni mtu anayejali uchumi, lakini vile vile anatambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika kufikia maendeleo yanayotunza utu wake. Kwa ujumla, katika mabaraza yote matatu uchumi umeangaliwa umletee Mtanzania uchumi shirikishi, inclusive economy. Hiyo ndio hamu ya viongozi wetu wa dini. Kusiwe na tabaka la wenye nacho na tabaka la wasicho nacho kwa sababu wamenyimwa fursa. Ni wazi wanakiri kwamba tuko kwenye soko huria ya kidunia na lazima Tanzania iwe na ushindani mkubwa. Moja amesema tuko ambitious, lakini usipolenga mbali hutakaa ukue. Mfano sasa hivi unaona kiwanja chetu cha ndege mheshimiwa, unapotathmini cha Julius Nyerere Kambarage kwa mwaka kinaingiza watu, kwa sababu kila abiria anayepita pale lazima aache kadola pale, kahela. Sasa sisi tunaingiza watu milioni 2.5, lakini ukienda kiwanja kikuu cha Jomo Kenyatta kinaingiza watu milioni 7. Kwa hiyo lazima ulenge kumshinda mwenzako. Tunashindana kwa nia nzuri tu. Kwa hivi kuona kwamba Kia inaingiza watu milioni 1.5 sawa na cha Mombasa, unaona kabisa bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwa haraka. Kwa hivi tunapenda kupongeza serikali kulenga mbali, au sasa hivi tunaposema tuna pato la Mtanzania kwenye dola 1000 na ngapi sijui. Lile linalolenga ni 4000, sasa hivi ni 1200. Lakini unakuta zile 1200 hata hapa hamna wanazozipata kwa mwaka hapa. Zaidi ya 60% wa Tanzania hawana dola 1200. Wengine wanazo, lakini wengi tunabebwa na makampuni makubwa yanayozalisha dhahabu, yanayozalisha nini. Sasa ndio maana tunasema katika ili kundi linalozalisha mali kufikia dola 4000 liwe la Watanzania kweli kweli. Sekta binafsi ya Kitanzania lazima ishike uchumi wa nchi ili tuweze kuwa na hizo 4700. Lakini kama 4700 zitakuwa za watu wachache, hapo hatutakubali, kwa sababu sasa hivi tumeona 1200 sio zetu wote. Kuna kijijini tunashukuru serikali kutoa elimu ya sekondari bure. Wazazi wengi mlipojenga sekondari kila kata, watoto wameenda, lakini wazazi hawana hata hela ya kununua uniform. Kwa mwaka wazazi wachache sana, baada ya kupata chakula na malazi, wanakosa hata 100,000 kwa mwaka ya kupeleka mtoto shule. So unaposema tunapata kila Mtanzania na dola 1200 kwa mwaka, ukichukulia kiuhalisia baada ya kuondoa ule mfumo wa rasilimali ya chakula tu, basi tuna changamoto. Kwa hivyo tunapenda kusema kwamba viongozi wetu wa dini wanataka kuona uchumi shirikishi, lakini tatizo kubwa la ajira kwa vijana na uadilifu na ushindani lazima uangaliwe, na ili litatatuliwa kama indigenous private sector itajengwa kimkakati. Nchi zote zilizofanya big leap, zilizofanya kwenda mbele kwa haraka, ziliwekeza kujengea sekta binafsi ya waraia. Tukisema wazao wakati mwingine hata picha negative kidogo. Kwa hivi tunapenda hilo pia liwe kipaumbele kuwezesha nchi kama zilizofanya mageuzi makubwa kwa haraka kama Singapore. China na ukubwa wake na watu bilioni 1 na pointi ilienda kujifunza kwenye nchi ya watu milioni 2, ndio ikaweza kuondoka kwenye umaskini. Sasa hivi China imekuwa nchi yenye uchumi ya pili duniani, lakini ilijifunza kwenye kanchi kadogo, lakini waliwekeza kwanza kwa raia wao, na sekta ya nchi na sekta binafsi ya Wachina zikaungana, ndio wanaotujengea mabarabara, wanafanya nini, na serikali inawawezesha.
Na sisi tunataka kuiona Tanzania ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi tulikuja na wazo la kuwa na huo mfumo wa uchumi unaotufanya tunafikiri kwa pamoja, social market economy model for Tanzania, mfumo wa soko jamii, sio mfumo wa soko huria tu kushindana. Lazima tuanzie mahali ili tuweze kuwa na ushindani mkubwa. Kwa namna hiyo, Mheshimiwa Waziri, dira ni nzuri kwa kweli, ila tunaomba utashi wa kisiasa wa kuiishi hii dira uwepo kwa kumtazama kila Mtanzania na kuwa na uchungu na vilivyo vyetu. Na nchi hii ina bahati moja kwamba tofauti na nchi nyingi, kilimo ndiyo sekta pekee ambayo ingeweza kuajiri zaidi ya 60% ya Watanzania kwa sababu kubwa mbili. Moja, Watanzania wengi wametokana na familia za kilimo, sio familia za wafanyakazi viwandani. Lakini pili, Watanzania wengi wana ardhi ambayo wanaimiliki kimila, na ambayo ingeweza kuwa modernized, ikapelekewa na teknolojia, ikaunganishwa na ajenda ya kuwa Tanzania ni nchi inayozalisha chakula kwa Afrika nzima. Watanzania wana uwezo wa kufikia hiyo ndoto ambayo mheshimiwa umeileta kwamba Tanzania izalishe kilimo, izalishe mazao na chakula kwa ajili ya Afrika yote, sababu tayari kila Mtanzania ana uwezo wa kuwa na ardhi na anayo sasa hivi kwa namna moja nyingine, na ardhi yenye rutuba nzuri ambayo inaweza ikafanya Tanzania ikafikia hiyo ndoto kubwa ya kuwa nchi ya kwanza kuzalisha chakula. Tuna amani, tuna utulivu pamoja na matatizo tatizo, lakini walau kwa shughuli za kilimo bado uwezekano mkubwa wa kuifanya Tanzania izalishe mazao upo.
Naomba nitumie muda mfupi sana na uende direct kwenye hoja uliyo nayo unayotaka kuwasilisha. Tafadhali sana. Ninaomba mikono, kama kuna mikono, karibu.
Mimi nina swali tu, ama labda sijaelewa vizuri, kwamba dira iliyopita mambo gani hatukutenda vizuri sana na tunawezaje kuyaepuka katika dira inayokuja? Mambo gani hayakwenda vizuri sana ili kujiandaa kuyakabili haya mapya ama dira mpya, tusirudie makosa yale yale?
Asante Mheshimiwa Waziri na viongozi wote meza kuu, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Mariana Barampama, ni mjumbe mshauri wa kamati ya viongozi wa dini mbalimbali kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tunashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuchangia, na moja kwa moja kama mwenyekiti alivyosema, niende straight to the point. Kwanza niseme kwa kweli pongezi kubwa sana kwa serikali, Mheshimiwa Waziri, kamati kwa kutuandalia rasimu ya dira nzuri mno mno, hongereni sana. Sasa ningependa kuchangia mawili katika lengo la kuboresha hii rasimu yetu. Katika kipengele namba 3.3.2 pale kwenye jamii yenye afya bora, kwa kweli kumekuwa na maelezo mazuri sana ya namna gani ambayo tunataka kizazi kijacho kiwe na afya na weledi na uwezo. Lakini naamini tunaweza tukaboresha zaidi kwa kuweka specifically pale ambapo tupo sasa. Serikali ya Mama Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kweli ilifanya jambo la kihistoria sana kwa kuwa kupitisha sheria ya bima ya afya kwa wote mwaka 2023 pamoja na kanuni zake, na kamati yetu ya viongozi mbalimbali imekuwa ikishiriki sana katika kuhakikisha kwamba watu wanaweza kufikiwa na bima. Sasa tunapoangalia kwamba tayari kuna sheria, tayari kuna kanuni, tayari kuna mamlaka ya usimamizi wa bima, nafikiri katika moja ya malengo la hapa 3.3.2 tungesema kila mwananchi awe na bima ya afya tunapofika mwaka 2050. Nafikiri hii itakuwa ni lengo zuri kwa kutumia tayari maono na Ni swala zima la artificial intelligence au kwa Kiswahili akili mnemba. Inazungumza na wataalamu kwamba mapinduzi yanayokuja ni mapinduzi ya kiteknolojia. Hili ni swala la kidunia na sisi pia hatuwezi kulikwepa. Lakini tunapoangalia hii dira inawalenga wakongwe na vijana, na tukijua tabia zao, hawa ni rika la kiteknolojia, ni jamii ya kiteknolojia. Hata watoto wadogo unaona akishika simu na bado hujamwelekeza bado anakuwa ni kuitumia. Kwa hiyo kwa vyovyote jamii tunayotizama sasa itatumia teknolojia, lakini pia itawezeshwa na teknolojia. Sasa nimejaribu kuangalia simu yetu, sijafanikiwa kuona wapi tunazungumzia namna tutakavyotumia teknolojia, lakini vile vile namna gani tutailinda na teknolojia hii. Mimi naona artificial intelligence ni kama moto, inaweza ikaivisha chakula, lakini inaweza ikaunguza pia, kwa maana ya kwamba ni rasilimali ambayo tunaweza tukaitumia katika kuongeza uwezeshaji, katika kuongeza ubunifu, katika kuwapangia vijana kupitia startups, lakini pia ina hatari zake. Ina hatari katika utumiaji wa taarifa, ina hatari katika taarifa potofu, ina hatari za kiusalama pia. Kwa hiyo natamani swala hili pia liangaliwa. Nimejaribu kuona wapi ambapo inaweza ikawekwa. Nafikiri hapa nguzo ya pili ambayo inazungumza uwepo wa watu na maendeleo ya jamii, nafikiri inaweza ikawekwa kidogo pale kwa kuona kwamba ni namna gani ambapo sisi tutaitumia akili mnemba, lakini pia tutailinda na athari za akili mnemba. Na bahati nzuri pia ndani ya serikali tayari structures tunazo, tuna tume ya TEHAMA, tuna tume ya sayansi na teknolojia, tuna guidelines. Kwa hiyo tayari tunapo pa kuanzia, na tukiweka hapa kwenye hii dira itakuwa ni nzuri sana kwa kusaidia kizazi kijacho na kwa kusaidia taifa pia. Nashukuru sana.
Asante sana mwenyekiti wangu Mheshimiwa Waziri. Mimi naitwa Mama Shamim Khan, mbunge na naibu waziri mstaafu. Bosi wangu yule kakaa pale, Dr. Asha Rose Migiro. Nakushukuru Dr. Kwanza niwapongeze kwamba shabaha zilizoletwa zote ni down to earth, ni nzuri sana, na zile zilizopita zimetekelezwa, lakini ombi langu speed iongezwe, tusiende polepole. Naomba kutoa mfano mmoja kwanza ya pension. Mimi nilistaafu mwaka 2005 na tumezungumzia habari ya pension. Jamani, pension iende na uhalisia. Mheshimiwa Waziri, toka 2005 naona hata aibu kusema pension yangu ni kiasi gani. Unapokwenda kwa jamii wanasema tuendeni kwa naibu waziri mstaafu, naibu waziri mstaafu, wanajua nina hela nyingi. Kweli tunahangaika, tunahangaika. Msiwafikirie tu wazee, lakini na sisi wastaafu tufikirie. Can you imagine kutoka 2005 mpaka leo the same amount? Kwa hiyo hilo lifikiriwe. Jingine, vyuo vya maendeleo vya jamii. Utakumbuka Mheshimiwa Asha Rose Migiro ulivyokuwa waziri na mimi naibu waziri, tulisisitiza kwamba vyuo hivi viwepo na vitumike na viongezwe kujengwa. Kwa nini? Tunaposema, tunapolalamika kwamba maendeleo hayafiki vijijini, maendeleo hayo yatafika lini na wapi? Hakuna base. Wakati wetu base ilikuwepo. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alianzisha vyuo hivi, alikuwa na maana. Nakumbuka wakati huo kulikuwa na vyuo kama 50 na leo sijui viko vingapi. Vingi vimebadilishwa kuwa vyuo vikuu. Sawa, sikatai, lakini hivyo vyuo vina umuhimu wake. Tunawafikia watu vijijini. Sasa hivi kwa mfano TEHAMA technology tutawafikia wapi? Tutawafikia majumbani mwao? Haiwezekani mheshimiwa. Tuwe na Vyuo hivyo vya maendeleo ya jamii, tusibadilishe badilishe majina, ni muhimu sana. Tumkumbuke mwalimu wetu Mwalimu Nyerere alianzisha hilo. Jingine Mheshimiwa, kwa upande wa mazingira tunashukuru TBC na mama wameanzisha kila tarehe 27 tupande miti hivi ili kila tarehe 27, na mwezi huu tarehe 27 ndio birthday ya mama. Ni sawa, lakini do we know, watu wanajua kwa nini tunapanda miti? Elimu iko wapi? Ndio maana nimesisitiza vyuo vya maendeleo virudishwe. Kwa mfano sasa hivi kuna elimu ile mikopo ya kaboni, kwa Kiingereza wanasema carbon credits. Je, wananchi wanajua? Sisi hapa wa ngazi ya hapa hatujui vizuri, sembuse wale wa vijijini. Tulete elimu tuwaelimishe. Halafu tunazungumzia industrial fertilizers ambazo zinaharibu ardhi. Kumbe wakati tuna vegetable fertilizers like marejeo. Kwa hiyo mimi naomba our experts wafanye utafiti ili tuweze kutumia fertilizer, mbolea hizi. Mimi nakumbuka mheshimiwa, nilivyokuwa mwalimu pale Morogoro, tulimtumia mtaalamu mmoja, na huyo baba kishafariki, alikuwa anaitwa Father Gerald wa Peramiho. Alianzisha matumizi ya marejeo na mavuno yaliongezeka. Mimi nikiwa mwalimu niliyaleta ile elimu mpaka Morogoro mjini kwa walimu wangu kipindi hicho, na kweli yield iliongezeka. After that tuna touch and go, touch and go. Hapana, kama kitu ni kizuri tuendelee nacho. Mwenyekiti ananitazama sana, naomba nikae ili na wenzangu wapate nafasi. Mwalimu.
Mimi nipongeze sana Tume ya Taifa ya Mipango kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, na Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa kweli, ni rasimu nzuri, nimeipitia toka mwanzo mpaka mwisho, nimeipenda, nikana naiona Tanzania ya baadaye inayotarajiwa ni Tanzania ambayo kwa kweli tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kama tutaitekeleza hii vizuri. Sasa mimi nikaanza kuiangalia jamii ya Watanzania tulionayo ambayo ndio inatakiwa itufikishe hapo tunapotakiwa. Nikatazama hata upande wa vijana, nikatazama hata watu wazima, nikaona ile spirit au moyo wa kupenda kufanya kazi ili tufikie huko. Nimeona hapa tunatakiwa tufanye kazi ambayo ni kubwa kwa kweli, kujenga taifa la watu wenye moyo wa kupenda kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Hapa bado kuna kazi na sijaiona hiyo ikiwa reflected kwenye rasimu yetu. Ukienda mataifa mengine kama huko mmetembea ninyi mmeona, yaani mtu akiwa na kazi yoyote ile anaienzi, anaithamini, anafanya kazi kwa bidii sana na anazalisha. Lakini sisi unaona hiyo spirit haipo kwa walio wengi, awe mtumishi wa umma, awe katika sekta binafsi, awe sijui kwenye kilimo au kwenye eneo gani, unaona hiyo spirit hiyo hatujaijenga vizuri, na sijui kwa nini kuna hiyo hali. Nadhani tunahitaji tufanye kidogo ka utafiti, kwa nini Watanzania walio wengi wanapenda utajiri, hasa vijana wanapenda watajirike, yaani tu anaajiriwa leo au hata si ameanzisha shughuli gani, au na gari, ajenge nyumba nini, lakini ile roho ya kupenda kufanya kazi ni ndogo sana. Sasa tutafikiaje haya yote ambayo tumeyaweka ikiwa hatujajenga hilo vizuri?
Mimi naomba hapo napo tuwekeze katika kujengea kitu hapo, na kuwe kuna mkakati. Vitu gani vinafanya watu wasipende kufanya kazi kwa bidii na tufanye nini? Kwa nini mataifa mengine wamefaulu? Walikuwa katika hali duni, lakini wamefaulu. Wengine wamepitia vita vikubwa sana, lakini walipotoka kwenye vita wamepiga hatua kubwa sana. Kuna nini? Tujifunze basi hata huko, basi tulete yale mazuri yatusaidie katika kuwezesha hii nani yetu hii ambayo tunaitengeneza dira iweze kweli kuwa ni dira yenye maana. Vinginevyo tutakuwa na dira tamu sana, alafu tutaiweka kwenye makabati, lakini hatutakuwa na kitu ambacho kitatusaidia kama taifa. Asante sana.
Serikali watapokea maoni yetu haya ambayo tumeyatoa na watayaingiza kwenye ule mpango mkuu ambao wameuandaa. Naomba sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa timu kuu ya kitaalamu ya dira ya 2050 ili aweze kusema nasi ama kutoa shukrani kwa ajili ya viongozi wa dini tulioko mahali hapa, lakini na kama na jambo lolote ambalo anataka kushirikisha ni wakati wake. Karibu sana.
Waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi wa dini, ninayo heshima kusimama mbele yenu kutoa shukrani. Asanteni sana sana kwa maoni mazuri mliotupatia. Kazi yetu leo ilikuwa ni kusikiliza. Hatukuwa na nafasi nyingine, tumesikiliza, tumeandika, na tunamshukuru mwenyekiti kwamba ameweza kutoa wazo tupate maoni kwa maandishi. Kwa hivyo naomba nitumie muda huu, wale ambao hawakupata kuzungumza mchana huu, basi watufikishie maoni haya kwa maandishi. Tuna timu yetu wako pale, wale vijana wawili pale, Dr. Eric na Amaro, mchukue maoni haya, muwape anwani, lakini tutaomba baina ya leo na kesho asubuhi tupate maoni hayo, kwa sababu tuko katika mchakato wa kukamilisha kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza. Asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwasikiliza maaskofu wetu na mashehe, kuna kakitu wanawekaweka aka kaamani, watu kutishwa, actually wanaongea pia watu kupotezwa, watu kuuawa kama kina Kibao. Sasa najua mengine hayakuhusu, wapelekee tu wenzako wengine, ila wangependa kusikia neno lako kwa kusummarize. Huwezi kujibu yote, wewe sema kitu tu kidogo, ila kuna mmoja amesema nafasi ya vyombo vya habari katika dira ni muhimu, kwa sababu vyombo vya habari vinasaidia sana hii dira kupokeleka vizuri.
Dini mbalimbali, ndugu viongozi wetu wa taasisi mbalimbali za dini ambao mmejumuika nasi hapa, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, sio tu kwa maoni yenu, lakini kwa jinsi ambavyo mlijipanga. Kwanza mmejipanga kama taasisi, kila taasisi tumepata maoni yake mazuri sana. Tulianza na CCT, tukaja na BAKWATA, tukamalizia na TEC. Na yote kwa kweli mmejikita vizuri sana. Lazima nikiri kwamba kupitia maoni yenu kuna mambo mapya tumeyapata. Naamini Dr. Migiro atakubaliana nami, ambayo tutayatazama kwenye dira, ikiwemo swala la kuliwekea mkazo familia kama msingi wa taifa la Tanzania. Nadhani hili ni eneo ambalo tutalizingatia sana kwenye rasimu ya mwisho ya dira na mengine yote ambayo mmeyasema. La pili ambalo lazima niliseme ni swala la social economic model gani tunaifuata, na mmoja wenu hapo amependekeza swala hili la model ya uchumi wa soko la kijamii, social market economy. Zipo na model zingine. Kitu ambacho dira inajaribu kukifanya ni kuonyesha tunapopaswa kuwa, kwa maana ya destination, safari yetu ni wapi, kwamba tunaenda Mwanza na wote tuelekee Mwanza, tusibishane juu ya tunapokwenda, tubishane namna ya kufika. Kwa hiyo sisi ambao tupo kwa mfano kwenye siasa, tunapokuja kwenu kuomba kura, tusibishane juu ya safari yetu ni wapi.
Wote tunajua tunakwenda Mwanza, tubishane namna ya kuwafikisha Mwanza, kwamba sisi kwa mfano CCM tuseme tutawapelekeni kwa ndege, mwingine aseme tutawapeleka kwa treni, mwingine aseme tutawapeleka kwa basi na kadhalika na kadhalika, alafu wananchi wachague mkakati. Sasa tunadhani kwamba hili swala la social economic model lipo katika sio moja ya destination, sio safari, ni namna ya kufika kwenye safari hiyo. Sasa hilo tunaweza tukaliweka kwenye dira ama tukaliacha ili watakaokuja ndio waseme, watushawishi kwamba hii hapa ya soko la kijamii ndio hasa ya kutupeleka huko, kwa sababu mwanzoni iliwezekana kusema wote ni ujamaa, na ndio maana tukawa na enzi za kina mamangu pale Shamim Khan, wale chama kimoja. Kwa hiyo wote tuna, lakini sasa vyama vitakuja kushindana hapa. Tunataka kwenye dira yetu wasivunje vunje, waseme hii dira haifai. Wao watueleze njia na mkakati wa kutekeleza dira hii, na tunaamini kwamba hii social economic model ni njia ya kufika kule tunaendako. Kwa hiyo tutaliangalia, lakini nidhani niseme hilo. La mwisho, nataka niwahakikishieni kwamba katika swala la dira hii tumesisitiza sana swala la uhuru, na uhuru wa aina zote, uhuru wa kuishi, sio tu uhuru, uhuru na haki, na haki za aina zote ikiwemo haki ya kuishi. Kwa hiyo utaona pale kwenye misingi, wa kwanza kabisa nazungumzia haki za watu, people's rights, haki ya kuishi, haki ya zote ambazo tunazifahamu. Ya pili tunazungumzia freedoms, kwa maana ya uhuru, ikiwemo uhuru wa kutoa maoni, wa kujieleza, demokrasia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo limesisitizwa, lipo katika dira, lakini pia sheria zetu sasa, kwa maana ya katiba yetu, sheria zetu zinasisitiza uhuru na haki za watu. Sasa swala la utekelezaji ni jambo lingine, lakini muhimu sana kuona kwamba tuna hii misingi imara. Sasa Father Kitima hapa alitaka nijibu, jibu langu ni hilo kwamba uhuru na haki zimezingatiwa katika dira ya sasa, lakini pia zimezingatiwa katika katiba ambayo tunayo na katika sheria zetu. Ni muhimu tu kusimamia utekelezaji wake, na nikiri hapa na niseme utekelezaji wake ni serikali ni mdau mkubwa, lakini sio mdau peke yake. Sisi sote lazima tuhusike katika majambo haya. Otherwise nirudie tena kuwashukuruni sana kwa jinsi ambavyo tumefunga hili zoezi kwa aina yake. Maoni haya niwahakikishie Watanzania wote kwamba maoni haya tutayazingatia, na wote hapa mmekiri kwamba kwa kweli rasimu ya dira ni nzuri na imebeba mambo yote ya msingi. Ni kwa sababu tulizingatia maoni ya Watanzania, na katika hatua ya pili tutazingatia maoni haya ili pale ambapo Mheshimiwa Rais ataenda kuizindua dira hii rasmi, itakapotoka mkiiona mseme ni dira ya kwetu. Tunaandaa dira ya taifa la Tanzania, hatuandai dira ya serikali. Serikali ni mtekelezaji, lakini dira ni ya nchi. Maanake yote sisi itatufunga kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru tena, Mungu awabariki, na sasa natangaza kuahirisha kikao hiki hadi siku nyingine. Asanteni sana.